Tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 1971 ilikuwa siku ya Christmas, ama kama itamkwavyo na watu wengine kuwa ni sikukuu ya Noeli. Siku hiyo ilikuwa ni siku iliyoacha historia ya kutisha nchi nzima, kwa maana ya nchi ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Siku pekee ambayo Daktari Wilbert Kleruu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, msomi wa shahada ya uzamivu wa uchumi wa kijamaa katika kilimo, yaani PhD, kuuawa kikatili sana kwa kupigwa risasi zilizotoka katika bunduki aina ya gobole akiwa shambani na Mnyalukolo wa Iringa Saidi Abdalla Mwamwindi, baada ya Daktari Kleruu kuhamishiwa mkoani Iringa kama mkuu mpya wa mkoa huo. Hii ni Kibox Media Online TV, karibu sana. Naitwa Timothy Fimbo. Like video hii, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayokusaidia kupata historia nyingi zaidi. Historia ya mauaji haya ilianza katika vuguvugu la kuenea kwa siasa ya ujamaa miaka 10 baada ya Tanganyika kupata uhuru. Kipindi hiko nchi nzima ilihamishiwa katika, ama tuseme ilihimizwa ipasavyo kufanya mambo ya ujamaa, ambapo sheria ilisema hakuna umiliki binafsi wa ardhi. Hali hiyo ikapelekea maeneo ya watu wengi kutaifishwa ili kufanya shughuli za kilimo kwa pamoja. Sera hii ya ujamaa ikamponza bana Daktari Kleruu alipofika Iringa kama mkuu wa mkoa, akatangaza mpango wake wa serikali wa kuyafanya mashamba yote kuwa ya ujamaa, na kwa kipindi hiko Iringa ilikuwa na wafanyabiashara wakubwa waliomiliki mashamba makubwa ya kilimo hasa maeneo ya Isimani. Mkuu wa mkoa huyo Daktari Kleruu akatoa tamko kali ya kuwa hadi kufikia Novemba 1971 mashamba yote binafsi yanatakiwa kuwa ya ujamaa. Tamko hilo likampa wakati mgumu Saidi Abdalla Mwamwindi, mfanyabiashara na mkulima ambaye kwa juhudi zake ndogo alipambana sana kutafuta mashamba hadi kufikia kiwango cha kuwa na mashamba makubwa katika eneo la Mkungugu, ambapo inakadiriwa kuwa alikuwa na hekari 400 za mashamba na huku wengine wakisema alikuwa na hekari 160. Bwana Mwamwindi alihamia eneo la Mkungugu Isimani mnamo mwaka wa 1954 akitokea Iringa mjini alipokuwa anafanya kazi ya udereva. Kwa kipindi hiko serikali iliruhusu tu angalau kila mwananchi kumiliki hekari binafsi za mashamba ambazo hazizidi 4, jambo ambalo liliibua migogoro na mizozo ya hapa na pale kwa wakulima pamoja na serikali. Je, ilikuwaje mpaka Kleruu akapigwa risasi na Mwamwindi? Mkasa huu ulikuwa kama ifuatavyo. Jumamosi ya tarehe 24 mwaka 1971, Dr. Kleruu alitembelea mashamba katika maeneo ya tarafani Igulu na Ndolela ili kuhamasisha kilimo cha pamoja. Kesho yake Jumapili, ambapo ilikuwa ni siku ya Christmas, Kleruu alienda Isimani katika kutekeleza sera ya utaifishaji mashamba hasa kwa wakulima wanaomiliki mashamba yenye zaidi ya hekari 4. Dr. Kleruu alimkuta Mwamwindi akilima kwa trekta la kwake binafsi akiwa na mtoto wake pamoja na watu wawili aliowaajiri, akiwemo mkwe wake Joseph Kusava na wake zake walioshirikiana kulima siku hiyo. Kleruu akafika moja kwa moja hadi shambani kwa Mwamwindi. Swali la kwanza ambalo Mwamwindi aliulizwa na Kleruu likawa chanzo cha umauti wa mkuu huyo wa mkoa. Mwamwindi aliulizwa, unafanya nini hapo? Mbona unalima shamba ambalo ni la kwako mwenyewe na si la kijiji? Hebu shuka shenzi wewe. Mwamwindi akajibu kwa upole, kwa nini wanitukana? Sioni tatizo kulima kwa sababu hakuna mtu shambani na leo ni Jumapili, tena ni sikukuu. Dr. Kleruu akajibu kwa hasira, kwa nini nawaambia lakini hamsikii? Blood full. Tabia za ukali wa Kleruu pamoja na hasira zilizokuwa zikiambatana na matukano zikazaa chuki punde tu baada ya kujibiwa maneno hayo na Mwamwindi. Daktari Kleruu kwa hasira akamtukana Mwamwindi tusi kubwa ambalo lilimlenga mama yake ambaye ni marehemu. Mwamwindi akapatwa na ghadhabu kubwa sana, akamuuliza, kwa nini unitukanie mama yangu ingali alishafariki na kaburi lake hili hapa?
Mkuu wa mkoa kwa sababu ya kiburi akaendelea kumjia juu Mwamwindi huku akisema kaburi ndio nini, na kulipiga mateke muda huo huku akisema tazama, unaendelea kujenga nyumba za kudumu, huku akionyesha makaburi mengine yaliyo karibu na kaburi la marehemu Mama Mwamwindi. Ikumbuka kuwa kabla ya Dr. Klerruu kupiga mateke kaburi hilo, alimchomachoma Mwamwindi na kifimbo tumboni, kifimbo ambacho mara kadhaa alikuwa anatembea nacho. Na kwa kuwa mkuu wa mkoa Klerruu hakujua thamani ya kaburi au makaburi ambapo mara nyingine hutumika katika sala, matambiko na mila kadhaa. Kitendo hicho kikamghadhibisha sana Mwamwindi na kuanza kukimbia kuelekea nyumbani. Wakati huo mkuu wa mkoa alidhani labda Mwamwindi anakimbia ili akajifiche ama kumkimbia mkuu wa mkoa huyo. Lakini alipofika ndani mambo hayakuwa hivyo. Ndani ya nyumba ya Mwamwindi alikuwamo mkewe Mwamwindi. Hakushangaa sana kumwona mmewe alifika ndani, akachukua bunduki na kusimama dirishani. Mkewe alijua kabisa kwamba huenda labda mumewe Mwamwindi anakwenda kuwinda, kumbe mpango wa Mwamwindi ilikuwa ni kutokea dirishani na kumfuata Klerruu. Mwamwindi alipofika karibu na Klerruu akamnyoshea bunduki kichwani tayari kwa kumfyatulia risasi. Klerruu akajaribu kuomba msamaha, kupiga magoti na kulia, lakini haikuwezekana kabisa. Mwamwindi akamfyatulia risasi kutoka kwenye bunduki aina ya gobole na kumuua mkuu wa mkoa papo hapo. Baadaye Mwamwindi akachukua kofia aina ya pama ambayo mkuu wa mkoa Klerruu aliivaa na kuivaa yeye na kuupakia mwili wa marehemu ndani ya buti ya gari hilo la mkuu wa mkoa lenye rangi ya bluu lililoandikwa RC, na moja kwa moja akaelekea kituo cha polisi cha Iringa. Mwamwindi akiwa njiani na gari, watu wakashangaa sana. Gari ya mkuu wa mkoa inapita mkono wa kulia, na kwa kuwa mtaa wa Jamatini ulikuwa one way, hivyo watu wakajua labda mkuu wa mkoa ana dharura tu ndio maana akafanya hivyo. Mwamwindi alipofika kituo cha polisi akafika moja kwa moja mapokezi na kumkuta PC Mbeta Kasonda na kutoa taarifa ya kuwa nendeni mkachukue mbwa wenu nyuma ya gari hapo, na akakabidhi bunduki aina ya gobole pamoja na funguo za gari. Mwonekano wa mwili wa Dr. Klerruu ulikuwa ni wenye kuvaa ovaroli jeusi na miwani iliyotapakaa damu. Kwa tukio hilo, kesi ya Mwamwindi ikajaa na hukumu nzito ya kunyongwa mara tu baada ya kuwekwa chini ya ulinzi na moja ya viongozi ambao walihuzunika sana kuona marehemu Klerruu ameweza kupigwa risasi kwa kiasi hicho. Na moja kati ya watu ambao waliingiwa na huzuni zaidi ni Rais Julius Kambarage Nyerere ambaye kwa sasa ni marehemu, ambapo kwa huzuni ya taifa zima na baadhi ya watu mbalimbali waliokuwa wakimpenda Dr. Klerruu, basi hakusita kufanya maamuzi ya kusaini hukumu ya mauaji ya kunyongwa kwa Mwamwindi. Umeona eh? Kituoni ambapo kuliwasili mwili wa marehemu Dr. Klerruu, mtu mwingine aliyekuwepo ni mzee David Butitini ambaye alikuwa askari polisi na baadaye cheo kikapanda hadi kuwa kada wa CCM mkoani Iringa. Muda mfupi baadaye zilisikika sauti za tarumbeta zilizokusanya askari na kuwapa taarifa ya kuwa mkuu wa mkoa Klerruu kafariki. Haraka haraka kitanda cha magurudumu kikasogeza kituoni na hatimaye mwili wa marehemu Klerruu ukapelekwa mochwari. Taarifa ziliposambaa zaidi, wapo waliohuzunika na wapo waliofurahishwa, na wale waliofurahishwa basi inasemekana usiku huo huo wa Jumapili ya sikukuu ya Christmas walinunua pombe na bia na kunywa, kisha wakasherekea kifo cha Dr. Klerruu. Jumatatu kulipokucha, harakati za msako na harakati za uchunguzi wa tukio la mauaji zilipofanyika, watu wa kwanza kukamatwa ni wale ambao usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu walisherehekea kwa nguvu sana na kunywa tungi kwa kulewa sana, unajua eh? Kwa hiyo inasadikika kuwa Dr. Klerruu hata alipokuwa Mtwara alionekana mtemi sana na kuhimiza mambo kwa nguvu mno, hasa kufuatia mtiririko wa vita kadhaa ambavyo viliweza kutokea mkoani Mtwara hivyo ukampatia roho ya ugaidi Klerruu, japo watu wa Mtwara hawakumfanya chochote Dr. Klerruu. Hayo yalisemwa na mzee Butinini aliyewahi kuishi Mtwara. Upelelezi ukiwa unaendelea, wale watu wa karibu walioshiriki shughuli za kilimo na Dr. Mwamwindi, amini Dr. Klerruu akiwa hai, walikuwa watu wa kwanza kukamatwa ili kusaidia jeshi la polisi kufanya uchunguzi. Umeona eh? Walisafirishwa usiku kwa ndege za kijeshi na inakadiriwa ni watu 30 walikamatwa, na miongoni mwa watu hao walikuwa wazee maarufu kama vile Ibrahim Khalili, kuna Pesa Mbili pamoja na Musali, na kupelekwa sehemu mbalimbali za nchi mfano Shinyanga, Mwanza na Zanzibar. Nyumbani kwa Mwamwindi ambako ni Mkungugu kukawekewa ulinzi mkali sana na FFU. Ukaibuka ugomvi mzito kati ya majirani wa Mwamwindi na marafiki zake baada ya watu kadhaa kukamatwa na familia za watu hao kutokuwa na taarifa ya kuwa wapi wamepelekwa. Yaani ile ishu ya kwamba walikamatwa wakapelekwa Shinyanga, Mwanza na Zanzibar, familia kama familia ya wahusika hao haikujua kabisa. Ndipo mwanaye Mwamwindi mwenye umri wa miaka 21 aliyekuwa akiitwa Amani ikabidi alazimike kutafuta kibali cha DC Iringa na kwenda gerezani ambako ni Dodoma, mahali ambapo Mwamwindi alishikiliwa. Alipofika akamweleza mkasa mzima wa matukio ya ugomvi nyumbani na baba yake Amani Mwamwindi akakerwa sana na taarifa hizo. Akashauriwa aandike barua kwa Rais Nyerere. Mwamwindi akaiandika barua hiyo iliyoeleza ya kuwa Mwamwindi ndiye aliyehusika na tukio hilo la mauaji, wengine waachiwe. Mungu si Athumani. Baada ya siku kadhaa wazee hao waliachiwa na waliporudi kijijini wakahama moja kwa moja kukimbilia mbali. Kesi ya Mwamwindi ikapamba moto bana. Mwamwindi akafunguliwa shtaka la kesi ya mauaji ya kukusudia tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1972 baada ya mashahidi kadhaa kutoa ushahidi wao, akiwemo RPC wa Iringa Kari Hassan alisema, sikujua kama Dr. Klerruu angefika eneo hilo la Mkungugu Isimani, kwani angejua angempa sapoti ya askari. Judge Gabriel Chike Unyuke wa tokea Nigeria akampa hatia Mwamwindi na kumhukumu kunyongwa hadi kufa. Kabla ya hukumu ya kifo cha Mwamwindi alipewa nafasi ajitetee, na katika utetezi wake alikiri kuhusika kwa tukio hilo bila kukusudia, na anasema alirukwa na akili. Wakamshika kwa kumwambia, kama hukukusudia basi usingeingia ndani na kuchukua gobole umdunge risasi Dr. Klerruu. Mwamwindi akahukumiwa hukumu ya kifo, na hukumu hiyo inatajwa kuwa ilikuwa ya tatu ya kifo zilizowahi kutokea wakati wa utawala wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kabla ya hukumu ya Mwamwindi, hasa baada ya Daktari Klerruu kuuawa, kuna matukio kadhaa yaliweza kutokea mkoani Iringa. Daktari Klerruu aliwahi mpiga makofi dereva ambaye aliovertake gari la mkuu wa mkoa Klerruu. Haitoshi, Klerruu alisikika akiongea mara kwa mara mbele ya Wanyalukolo wa Iringa ya kuwa kama hamnijui nendeni mkawaulize watu wa Mtwara, watawapa hadithi mjue mimi ni nani, mtanifahamu vyema baada ya kuwauliza. Mwisho hayati Julius Kambarage Nyerere akasaini hati ya kifo cha Mwamwindi na kuidhinishwa kunyongwa kwa Mwamwindi. Ikawa mwisho wa Mwamwindi pamoja na hayati Dr. Klerruu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Bye bye, see you until the next time. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kupokea taarifa mbalimbali kutoka hapa kwenye chaneli yetu ya Kibox Media Online TV. Karibu kwa maoni yako. Asante.